Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Simba inaendelea kuchanja mbuga kwa kutembeza vichapo baada ya leo tena kuibamiza Stand United mabao 2-0. Pamoja na mchezo huo kuwa na ushindani kwa pande zote haswa kipindi cha kwanza, lakini Simba wanaweza kujilaumu kwa kujicheleweshea ushindi kutokana na nafasi walizozipata na kushindwa kuzitumia. Tatizo la umakini na utulivu katika safu ya ushambuliaji chini ya nahodha wake John Bocco, Rashid Juma na Adam Salamba kushindwa kufunga mabao kipindi cha kwanza. Hata hivyo, wakati mpira ukiendelea dakika za mwisho kipindi cha kwanza, Salamba alishindwa kuendelea na mchezo baada ya kuumia na baadaye kuchukuliwa na gari la wagonjwa kupelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Mabadiliko aliyofanya kocha wa Simba Patrick Aussems baada ya kumuingiza Meddie Kagere na Jonas Mkude yalionekana kurudisha nguvu kwa wekundu hao na kuweza kupata bao la kwanza la kuongoza kupitia kwa Bocco aliyefunga kwa penati dakika 51 baada ya Kagere kumnawisha mpira Majaliwa, kisha Bocco kuongeza goli la pili dakika ya 65. Akizungumza baada ya mchezo huo, kocha wa Simba Patrick Aussems amesema kuwa kwa sasa wanaenda kujipanga dhidi ya mchezo wao wa JS Saoura, kwamba mashabiki wasubiri ushindi. Ameongeza kuwa Stand United walikuwa fiti na kuonyesha ushindani, lakini kupambana kwa nyota wake imewasaidia kupata pointi 3.
Victories, so it's really important, and we know that every time and every place we go, the team is very, very motivated. But we were patient today. In first half it was such a tough game. Second half against this kind of team, as soon as you score, it begins a little bit more easy. And when we score the second, we control the game. So it's a good thing.
Any comment about Stand United, your opponent?
You know, Stand United, like all the other opponents, they try the best. They know they play Simba, the best team in the country, and they are focused on the game. So they made a good game, and they put us in trouble the first 45 minutes. But as I said, as soon as we scored the first game, it was much more easy for us.
You are going to play against JS Saoura.
Yeah.
What do you say to Simba fans?
You know, Simba fans will be in front of the television, I think, to see the game. So we go there. We have nothing to lose because two times we go away and we concede 2 times 5 goals. It will not be like that this time, and we will go there to try to get the qualification, even if we know it will be difficult.
Thanks.
Naye kocha wa Stand United Athmani Bilali Bilo amesema kuwa licha ya kupoteza mechi hiyo, lakini hata waamuzi wamechangia, kwani walionekana kuegemea upande mmoja.
Kwenye mchezo wa leo, nini shida ambayo kwako kwa timu yako umeiona labda?
Unajua ukiandaa timu na timu balance game balance kama vile na mmoja anapata msaada, lazima mwenye msaada atakuwa na nguvu, kwa sababu ni advantage nyingi Simba wamepewa na hata penalty ya utata. Kwa hiyo timu inapewa advantage na kuwa na nguvu zaidi. Mimi nasema Simba ni timu, lakini sio timu sana kusema hatari, lakini nguvu kubwa unapata kwa waamuzi inawasaidia.
Pengine kupata penalty iliyotokea ndio ilitoa morali ya wachezaji wako mpaka ikapelekea mkashindwa kupata nafasi ya goli.
Mwamuzi anaamua makosa ni sehemu moja. Kwa hiyo timu moja inapewa advantage, timu moja haipewi advantage. Kwa hiyo mimi nasema mechi inakuwa ngumu, sio rahisi, yani kama ana balance balance kote. Kwa hiyo imeonekana kabisa dhahiri anawapendelea Simba zaidi yetu sisi. Mimi nadhani hilo mwamuzi mkubwa, sio mwendawazimu. Kwa hiyo TFF inatakiwa ichunguze.
Kwa
Makosa mengi yamefanyika kwa mwamuzi.